Waweni wanawake mnaowapenda. Mathna, wawili, wa thulatha au watatu, wa rubaa au wanne. Na usifanye kiunganishi hapo ukasema wawili na watatu na wanne. Ukikusanya wawili na watatu na wanne unapata ngapi? 9. Usitafsiri hivyo. Tafsiri yake wawili au watatu au wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mmehofia ya kwamba hamtoweza kufanya uadilifu kwa wanawake, basi oweni mwanamke mmoja. Na uadilifu hapa, barakallahu fik, watu wanaelewa vibaya sana. Walivyosikia uadilifu, basi ukiwa na wake wawili, huku ukipeleka dagaa chungu na kule upeleke dagaa chungu, huku umenunua kaniki na kule upeleke kaniki, kaniki nguo nyeusi nyeusi ile, huku ukinunua kitenge na kule kitenge, huku ukinunua juba na kule upeleke juba. Itategemea. Mwanamke mmoja jaalia ni mjamzito, kutokana na hali yake ya ujauzito, yani yeye akipelekewa matembele ya chukuchuku anaridhika, aridhika. Kwa mwenyewe anasema niletee matembele ya chukuchuku nichemshie hapo, sihitaji kingine chochote. Ameridhika, hajaridhika? Na yule mwingine anasema anahitaji biriani, nyama, kuku, nyama, ukatumia karibu 30,000. Huyu ukatumia 500 tu ya tembele chukuchuku. Kwa akili kichwa yako unaona hujafanya uadilifu, lakini madhali yule ameridhika na yule ameridhika, wala huna lawama kwa Allah jalla wa ala. Mfano mwingine, kwa kuwa huyu ni mjamzito, ameenda amenunua udongo wake pale wa shilingi 200, anamung'unya, pamoja kwamba wanachuoni wamekhtalifiana ipi hukumu ya kula udongo, ni mamoja uliofinyangwa ama haujafinyangwa. Wanachuoni wakakhtalifiana, wakasema asili ya vitu vyote ni halali isipokuwa ikija dalili ya kujulisha uharamu wake au vyenye madhara. Na wale waliosema asili ya kula udongo ni halali kwa sababu hata hii chumvi tunayokula asili yake inatoka ardhini. Kwa na udongo unaotoka ardhini ikiwa hakuna madhara na madaktari wakathibitisha hakuna madhara, kama ni chenga chenga zikachekechwa zile chenga zikatolewa, ule udongo wenyewe kabisa ambao hauna chenga hauna michanga ambayo inaweza ikasababisha madhara, hamna shida. Wanasema hivyo. Na wengine wanasema hii sio chakula, kwa hiyo kama sio chakula basi itakuwa ni haramu. Wala wakaomba dalili. Kwani dalili ya chumvi ni nini? Sema asili ya vitu vyote ni halali na hiki kitu sio kitu. Kwa ala kulli, kuhusiana na jambo la ulaji wa udongo kuna khilafu baina maulama. Sawa. Sasa mwanamke akanunua udongo akawa anamung'unya tu, hataki chochote, na kule ukapeleka shilingi 30,000 ya chakula. Mfano mwingine, mwanamke huyu kutokana na unene wake anavaa kitambaa mita 7, na yule kutokana na wembamba wake kitambaa cha mita 2 kinafanyaje? Kinamtosha. Sasa ukisema huku mita 7 na kule 7, yule atavaaje? Mwingine inawezekana wote hawa ni wake zako, huyu anaumwa, yule mzima. Huyu kutokana na maradhi yake kila wiki unatakiwa utumie shilingi 800,000 ndo afya yake ifanyeje, ikae vizuri, na yule kule mzima. Sasa hela hii unaotumia kwa mwanamke huyu lazima utumie na kwa yule, ndio ulivyoelewa wewe eh? Pasome vizuri hapo. Sasa Allah alivyosema mkihofia kwamba hamtoweza kufanya uadilifu, uadilifu kunako jambo gani? Naam, uadilifu ambao Allah anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa Wala hamuwezi kufanya uadilifu baina ya wanawake. Ni uadilifu gani? Yaani ukienda kwa mke yule ukafanya naye mara mbili, na ukienda kule ufanye naye mara mbili, jambo hilo nyinyi hamulimiliki. Hakuna anayeweza hilo, hata mkilazimika. Kwa sababu gani? Wanawake wanatofautiana. Huyu mwanamke msafi, ukishafika huku masha Allah, amejipura, ananukia, yaani kitendo cha kufika tu kuna mazingira mwenyewe unaona nywele zako zinakwenda ovyo ovyo. Na yule mwanamke mwingine chafu, mchafu, ndani kuna nuka, nguo za jana hazijafuliwa, mdomo unanuka, hapigi mswaki. Kunawezekana ukakaa kula hata wiki, yani nywele hamna, inaeleweka, hamna kusisimuka. Sasa ukifika huku unavutiwa. Sasa watu walivyoelewa, huku ukienda basi na kule uende utakufa. Imefahamika? Hey. Lingine, yani upigaji wa story. Sio unavyopiga story huku na kule ukapiga story hizo hizo. Huyu anakupigisha story, ana mastori mengi masha Allah, anakuchekesha, anafurahi, lakini yule nyakununa hana hizo mastori. Eh? Lingine, namna unavyompenda huyu ni tofauti na yule. Wote unawapenda, lakini mmoja kazidi. Huwezi kuwapenda wote sawa. Na acha kwa wanawake, hata kama ukiwa na watoto wako wanne, yani mmoja hali inazidi, na Allah ndo anajua, ila uadhihirishi tu, ila mwenyewe unajua kwamba huyu kazidi kuliko wale. Kwa hiyo vile vile uwe na wake wanne, mmoja huyu ni masha Allah. Na ndivyo ilivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aisha ndiyo sana, pamoja kwamba wale wote anawapenda. Kwa hiyo uadilifu wa upendo, unavyompenda huyu na umpende yule sawa sawa, jambo hilo haliwezekani. Kwa hiyo Allah anasema hamuwezi kufanya uadilifu kwa wanawake, wala uharastu, hata kama mtapupia kwa haya, ama kulala kule siku tatu na huko siku tatu. Umeelewa vizuri? Hili ni jambo ambalo linaeleweka, hili linawezekana, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema hiki ni kigawanyo changu katika kile ambacho ninachokimiliki, naomba Allah usiniadhibu kwa kile ambacho sikimiliki. Yaani kulala kule siku moja na huko siku moja analiweza hili, lakini kumpenda huyu na huyu iwe sawa, ile aliwezi. Kwa hiyo anamwomba Allah asimuadhibu kwa sababu ya, ushaelewa. Tunarudi huko.